Wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah almaarufu kama Try Again amezungumza kuhusiana na swala zima la usajili, lakini pia akigusia kuhusiana na swala la bosi Tajiri Mo na kile ambacho alikitweet na hatma pia ya Tajiri Mo ndani ya wekundu wa Msimbazi, ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa sababu kulikuwa na maswali mengi mengi sana, inakuwaje?
Jaribu tena hiyo. Rais wa heshima.
Amezungumza, tusikie kutoka kwa Try Again.
Pamoja na partnership hii, mwaka huu imejizatiti kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano yote ambayo tutashiriki ya nje na ndani ya Tanzania. Mwaka huu unyama utakuwa mwingi. Hapa Tembo, pale Simba. Tumesajili vyuma vitatu vimetua, hivyo vinavyokuja, bahari itapasuka. Hivi karibuni mimi na ndugu Mohammed Dewji tumefanikisha kumsajili mchezaji mmoja mkubwa sana kwenye klabu moja maarufu, na hivi karibuni tutamtangaza, ambaye tunaamini atakuja kuleta furaha akishirikiana na wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora. Hivyo nimshukuru sana ndugu Mohammed Dewji kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Lakini pia nitoe ombi kwa benki ya CRDB na management ya klabu ya Simba, kadi ile namba 1 ya Platinum kwa heshima ya ndugu Dewji apewe ndugu Mohammed Dewji. Kwa kweli anafanya kazi kubwa na jitihada zake ndio zimetufikisha hapa. Yupo, yupo sana, atakuwepo, yupo, yupo. Wenye wivu wajinyonge.
Bwana wenye wivu mjinyonge bwana. Hivi mjigonge, mjinyonge leo. Mo yupo sana.
Mm.
Mo yupo sana, lakini pia ilipatikana fursa pale ya sio kuwatambulisha kwa sababu tayari wameshatambulishwa na kimtaja Baleke, yeye alishatambulishwa muda, kwamba tu kuwaridhisha anasema na huyu mwamba yupo. Akionekana pale Baleke bado yupo na ataendelea kuwepo.
Yeah.
Au sio?
So.
Vyuma bado vinashuka
Mm.
ila kimya.
Mdogo mdogo.
Tusimalize kila kitu
Mdogo mdogo. Sio rahisi.
Simaki vilele vya wiki hizi za wananchi sijui Simba Day.
Saizi watu waweza wakawa bado kwenye meza ya makubaliano bana.
Kweli.
Tunalipanaje? Kwaje? Mimi nataka laki
Wananchi si wameshatangaza siku yao?
Eh.
Wananchi tayari wameshatangaza siku ambayo wanakwenda.
Sasa shangaa mchezaji anataka 500,000, labda klabu ambia sisi tuna 400,000, mara oh, basi tutakuongezea 20, lakini na 20, basi fanyeni 480,000. Yani kusajili hapa bwana. Hey.
Sema unajua bana, sisi kweli tunaishi kivyetu yani kwenye haya maisha ya michezo ya soka, kwa
Mm.
Tunakadunia ketu.
sababu pressure ya mashabiki ni kubwa nye.
Sana.
Na huwa tunaongea hapa, kuna wakati zinaingia mpaka kwenye uongozi, yani viongozi nao yani wanajua kabisa hili jambo halipo, lakini mpaka wanapata wasiwasi, kweli ni sijui umeelewa.
Mm.
Yani wewe kama mchezaji ana mkataba, hamjafanya mazungumzo yoyote, mchezaji ana mkataba, hakuna ofa yoyote imeletwa let's say, alafu kaposti anasafiri.
Mm. Ah.
Hey, ondoka, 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 mtu mwingine kazuka huko, anakwenda kwa watani, anakwenda kwa watani. Inatumika nguvu tena ya kuja kuaminisha kwamba bwana bado tunaye. Hivi kwa nini inakuwa hivi?
Ndio hiyo.
Kwa nini tuko kwenye ulimwengu huu bwana? Na mimi huu pia nataka tutoke.
Unajua?
Kwenye ulimwengu huu pia mimi nataka tutoke.
Ehe. Kwa mfano hapo ni kama vile unamzungumzia tu Baleke, tuliweke wazi.
Sio kama huyu Baleke.
Yani tuliweke wazi. Hii mchezaji ana mkataba miaka 2 ya mkopo ndani ya klabu ya Simba. Katumikia mwaka mmoja.
Ndio.
Na uhakika na mwaka mwingine tayari. Japokuwa kwenye contract yake kuna kipengele cha kwamba kama kutakuwa na offers kutoka nje na vitu vingine kama hivyo, ambayo sasa hata klabu yenyewe ambayo iko nayo kwa mkopo wanaweza wakapata commission kutoka kwenye hiyo sale. Ndio kama wanachozungumzia, sikuelewa kwa nini ije kutumika nguvu kuprove kwamba bado tunaye.
Yani tushatangaza from the beginning kwamba huyu mtu tayari ana contract ya muda huu, iko wazi.
Ndio.
Nadhani hiyo sasa muda mwingine sijui tunasema ni insecurity au inakuwaje, yani kutokuwa na ile kujiamini, lakini pia naelewa kwa sababu sasa hivi ulimwengu wetu uko kwenye mitandao sana na mashabiki wetu huwa wanaishi kwa miemko ya mtandao. Kwa ukishapigwa ile pressure kwenye mtandao kule, hata wewe imani yako ina shake licha ya kwamba una taarifa ya wazi ya kwamba huyu mtu contract status yake ikoje. Lakini pia hapo hapo unaelewa mashaka hayo yanatokana na nini, kwa sababu kuna nyakati unaweza kuambiwa contract status ya mtu iko hivi, kumbe sivyo ilivyo vile vile.
Basi nilikuwa nataka kusubiri ufike hapo hapo.
Hapo
Hilo ndo jibu. Hilo ndo jibu. Unaweza ukaambia mchezaji kasaini mkataba miaka miwili, kumbe baadaye washangaa kumbe kwa mkataba wa mwaka mmoja. Unaweza kumwambia mchezaji bwana tumemnunua, kumbe yuko kwa mkopo. Yaani ni kwa sababu tu ya hivyo, yani watu hawana, na mashabiki huwezi ukawalaumu.
Hakuna ukweli.
Walishang'atwa na nyoka, sio mara moja, zaidi ya mara moja.
Yeah.
Kwamba yani wanajua kabisa status ya mchezaji wao iko hivi, and then baadaye unaenda kuambiwa maneno mengine tena tofauti. Kwa hiyo yani kuwa na ile mashaka kwao sio kwamba tu imetoka tu popote tu vum. No, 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 no. Kuna sehemu ilianzia. Kwa ndio maana mashabiki wanakuwa na mashaka. Mimi binafsi ninawaelewa. Na ndio maana hata mimi nikitaga wanarushia maswali, nawaambia ndugu zangu wa mimi kama nyie tu, sina uhakika ile wa 100%. Nikimuona anacheza tena ndo nitakwambia hilo ndio jibu lako. Ujue ni wa kwenu. Kama hutomuona ndio hivyo tena inavyokuwa.
From my reliable source, yani kutoka kwenye chanzo changu cha kuaminika kabisa, yule ni mchezaji ambaye ana mkataba wa mkopo wa miaka 2 ambao katumikia mmoja na mmoja, lakini wana option ya kuongeza mwaka mmoja.
Kwa basi ulikuwa mmoja na nusu, basi atumikia nusu.
Seme katumikia nusu, si ndio?
Yeah, nusu.
Yeah.
Nusu.
Kabaki na mmoja na nusu.
Okay.
Wana option ya kuongeza mmoja baada ya hiyo miwili kutamatika. Kwa hiyo hii
Lakini pia kwa kuongezea hapo, kama itatokea anataka kuuzwa, Simba atapewa priority.
atapewa kwa sababu atapewa priority kwenye kumnunua kama atataka kumnunua.
Yeah.
Lakini kama itatokea kuna ofa nyingine kutoka nje ambayo ni nzuri, klabu yake mama inakubaliana nayo, mchezaji anakubaliana nayo, atauzwa na Simba atapata commission kutoka kwenye ile sale, kwa sababu wao wameshalipa ile loan fee ya misimu hiyo miwili.
Kuna percentage. Yeah. Okay. Miwili. Yeah.
Kwa hiyo lazima wawe compensated kama loan yake itakatishwa katikati.
Yeah.
Kwa watu waache wasiwasi bana.
Waache wasiwasi na hiyo kitu.
Simba bana huko acheni wasiwasi. Au unasemaje Ricardo? Wasiwasi?
Wasiwasi ndo akili, au sio?
Wasiwasi ndio akili, wasiwasi muhimu bwana. Sawa. Bana, tumsikilize na kocha Moli.
Yeah, jana ametangazwa rasmi.